Ni dhahiri kabisa siku tatu zilizopita mwanamitindo Hamisa Mobetto alichapisha picha yake ofisi chini ya picha Rais Samia Suluhu Hassan na ujumbe kuhusu akili, urembo na nguvu. Leo mtangazaji Mwijaku amechapisha tena picha hiyo akimtangaza Hamisa kuwa mkuu wa wilaya ajaye wa Sengerema ifikapo 2026, akitaja sifa zake kama kuheshimika na kuwa na elimu. Chapisho la Mwijaku limezua gumzo mitandaoni huko Hamisa akiwa bado hajajibu lolote kile. So najaribu kupisha kwenye moja comment ambazo watu wadau mbalimbali wameendelea kutoa comment juu ya swala hili kwamba official Mwijaku amesuggest kwamba Hamisa Mobetto ni heri au pengine ataja kuwa mkuu wa wilaya. Yaani anaashumu kwamba mwaka 2026 atatakiwa awe mkuu wa wilaya. Amemtabiria hilo. Lakini je, Hamisa amesha kujihusisha na siasa kwa kiwango hicho? Lakini pia ana uwezo huo wa kuongoza? Labda pengine ana experience yoyote, kwa sababu UDC sio jambo dogo sana. Mkuu wa wilaya ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana. Unapozungumzia mkuu wa wilaya sehemu yoyote, yani ni mtu ambaye anaweza kuwa hata kiongozi ambaye akapewa hata uwenyekiti wa usalama wa wilaya husika. Kamati ya usalama, yani kuangalia usalama wa wilaya husika unavyoenda na vitu kama hivyo. So sio jambo dogo.